Masanja Television.
Okay, hii Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo bwana, niko na big exclusive interview inayohusiana na masuala ya utapeli tapeli katika Bongo Movie. Unaweza kutapeli nini? Bei gani? Nipo naye hapo uweze kujua ni nani pia. Bro, inakuwaje?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari.
Na shwari, vipi?
Kwa mwingine anayekutazama labda kujui jina ni nani na unajihusisha na nini pia.
Eh bana, jina langu naitwa Elia Daniel, lakini alimaarufu kama Benja katika siri za familia. Okay, mimi nafasi yangu ni kama mwigizaji na director pia na producer pia.
Director. Ila Aunty Ezekiel lipo vipi tukianzia hili tu?
Yeah. Unajua kuna wakati sisi kama waigizaji, sisi kama wasanii, kama Mheshimiwa Makonda anavyoongea hapa, tunatakiwa tuwe na umoja. Umoja hauwezi kupatikana kama sisi wenyewe wasanii tunafelishana. Upande wa kufelishana ni kwa sababu wasanii tunashindwa kusaminiana kwenye upande wa kazi. Mfano, hakuna kitu kibaya na kitu kigumu kama msanii kuproduce filamu. Na popote duniani mtu yoyote ukisikia ameproduce filamu, basi unapaswa kumheshimu, kwa sababu kuna nafasi nyingi ambazo unatakiwa uzifanye mpaka umeweza kuproduce filamu. Kwa sababu kuna kitu ambacho sisi wasanii tumejijengea dhana kwa sababu ya wale wasanii ambao wametoka wametutangulia kwenye majina. Kututangulia kwenye majina sio mbaya. Umoja wa wasanii unatakiwa uonekane kwenye kazi, kwenye kushirikiana na kuthamini muda wa mwenzako. Labda siku ya leo naweza nikaongelea kitu kimoja kwa dada yangu Aunty Ezekiel ambaye namheshimu sana yule dada yangu sana.
Kakutapeli, kakutapeli, kakutapeli au?
Unajua kwenye hizi kazi inabidi tuheshimiane. Dada Aunty Ezekiel namheshimu sana. Kitu alichoweza kunifanyia mimi na mtu wangu ambaye naweza kufanya naye kazi anaitwa Sudi Visual ambaye ni kameramani wangu, amefanya kitu kibaya sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi na rafiki yangu Sudi Visual tulikuwa tumepanga budget ya kutengeneza filamu. Tulivyoweka budget ya kutengeneza filamu, tukagundua kwenye story yetu ambayo nilikuwa nacheza mimi, tukagundua kwenye story yetu ili ikamilike lazima tumtafute mdada ambaye ana umbo fulani, kwa sababu story inamtambua msanii ila msanii haitambui story. Tukagundua Aunty Ezekiel ana cover kwenye ile story yetu. Basi tukajichanga mimi na swaiba yangu tukatengeneza budget fulani, tukamtafuta Aunty Ezekiel, kwa sababu Aunty Ezekiel mimi nilikuwa sina ukaribu naye zaidi ya kuonana kwenye kazi, lakini rafiki yangu ambaye ni Sudi ambaye ni cameraman wangu na editor, yeye ndo alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Aunty Ezekiel. Basi tukafanya arrangement, tukamtafuta Aunty Ezekiel. Tulivyomtafuta tukapeana appointment, tukaenda nyumbani kwake. Tulivyoenda nyumbani kwake tukamuelezea, bana, kuna project yetu ambayo tunahitaji kuifanya 1 2 3. Basi tukakubaliana, akakubali kuifanya ile kazi, akasema mimi naomba mnilipe kiasi fulani kutokana na hiyo kazi yenu. Basi sisi ilikuwa ni nyingi, siwezi kuitaja jina, lakini ilikuwa ni nyingi kubwa.
Ni bei gani hiyo? Mtazamaji anayetazama pia kwenye uzito wa hili pia atambue labda kiasi ilikuwa ni bei gani ambayo mliweza kupatiana na Aunty Ezekiel.
Okay, Aunty Ezekiel ni mwanamke ambaye analipwa bei juu sana kwenye kazi. Tumemlipa kuanzia milioni 1 kwenda juu. Ni zaidi ya milioni 1. Basi baada hapo tukakubaliana. Tulivyokubaliana tukapanga ratiba ya kazi, akatueleza muda wake ambao anaweza kuja kufanya kazi. Na hili ninaloongelea ni kwamba mtangazaji lazima ajue kwamba hii kazi tuliarrange toka mwaka juzi ambayo ilikuwa ni 2017, kitu kama hicho, 2017 ndio tuliarrange kuifanya hiyo kazi 2017 mwishoni. Tukakubaliana. Tulivyokubaliana, baada ya wiki moja akasema mimi nitakuwa niko tayari. Sisi tukaanza kushuti baadhi ya sini kwa sababu Aunty Ezekiel alikuwa anacheza na mimi kama mtu na kaka yake. Basi tukaandaa ile kazi, sisi tukaanza kushuti. Ilivyofika siku yake tukamwambia njoo, akaja. Alivyokuja kwenye kazi siku ya kwanza, hapo ndio siku moja alikuja kufanya kazi. Akaja akashuti sini zake 7. Alivyoshuti sini 15, akashuti sini 7.
Na hapo mlikubaliana sini ngapi?
After hapo akasema kwa sababu muda ulikuwa umeenda, alikuja na mume wake Moze. Akasema naomba sini zilizobaki nimalizie kesho. Tukasema sawa, kwa sababu sini ambazo zilikuwa zimebaki ni sini hizo hizo ambazo ni mimi na yeye. Kwa sababu movie nzima tulikuwa tumeanza mimi, yeye, Aunty Ezekiel na mtoto mdogo. Mtoto mdogo ninapozungumzia miaka 3 iliyopita mpaka sasa hivi ameshakuwa, manake ile karakta ya mtoto imeshapotea. Basi tukakubaliana hilo. Baada ya hapo anti kesho hakuja, akaanza kusumbua. Akasema mimi naumwa, mara sijui hivi, mara nakuja, mara sijui nini. Yani vikwazo vilikuwa ni vingi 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 sana. Basi tukamvumilia, akasema basi kesho kutwa. Kesho kutwa tunaandaa production, na kama unavyojua kuandaa wasanii, kuwapeleka location inatakiwa wale, ukiandaa production nzima inatakiwa ulipe, iwe imeshuti haijashuti, na masuala ya nyumba location tunalipia. Kwa sasa ikawa kile kikwazo ni kila siku kwamba nakuja nakuja afu haji. Ikapita mpaka wiki 2 mwezi, mpaka mimi nikatumia nafasi nyingine ya kwenda kutoka mimi na jamaa yangu tukaenda nyumbani kwake kumwambia kuna kitu gani ambacho unahisi ni tatizo la kuja kufanya kazi. Akasema mimi nitakuja kufanya kazi, nilikuwa naumwa, matatizo ya kibinadamu. Okay, tukasikiliza matatizo ya kibinadamu.
Na hapo pesa mlikuwa mmeshamkabidhi yote kabisa.
Kaka, msanii yeyote kuja location kufanya kazi lazima apewe chake.
Na mliandikishiana labda?
Unajua sisi kazi zetu za Tanzania hizi mara nyingi kama ile tunafanya ile kuaminiana. Hatukufanya makubaliano ya maandishi, lakini evidence zote zipo. Mfano kama hapo kwenye simu yangu, kama atakubali kuja kufanya kazi, kama hatakubali, kuna message ambazo ninazo ambazo zote nilikuwa na chat naye na kumwambia masuala ya kazi. Basi baada ya hapo sasa ikapita mpaka mwezi mzima hakuja kufanya kazi. Kuna kipindi alienda na Harmonize kufanya show sijui wapi, ilikuwa ni Mtwara, nikawasiliana naye baada ya kupita miezi 6. Akasema nitakuja nisamee na hivi na hivi na hivi na hivi basi. Kwa sababu zilikuwa ni nyingi mpaka leo hii anti hajaja kufanya kazi. Huu ni mwaka wa 3, na hapo alipo anajua nyumbani kwake tushaenda mara nyingi, na meseji zangu anazo, na nishampigia simu mara nyingi, na meseji zake zote zipo humo anazoniambia bana naumwa nitakuja kesho. Wewe piga hesabu, mtu toka mwaka juzi mpaka leo hii anaumwa, hiyo kazi yetu sisi inakuwaje? Alafu yule mtoto mdogo ambaye nilikuwa nimemwandaa kwenye kazi mpaka leo hii, maana alikuwa na miaka kama 3 hivi, mpaka leo hii maana ana miaka 6. Alafu isitoshe ameshasafiri yule mtoto. Kwa mwisho wa siku anajikuta sasa anti anatuharibia sisi kazi, kile kidogo ambacho tulikuwa tumejichanga anatuharibia story yetu. Mpaka leo kazi iko ndani, hatujamaliza, sini za anti peke yake na mimi tu. Kwa mimi nachoomba popote popote alipo AUNT Ezekiel, najua anaona. Ninaomba na kuheshimu sana dada AUNT Ezekiel, ninaomba uje kumaliza kazi yetu. Maanake nimekutafuta kwa njia nyingi, kwa ustaarabu na kwa kuomba, na kuna mara ya mwisho nikamwambia anti, kama kuja Tabata kuja kumalizia kazi unaona mbali, muda wako utakuwa mchache, mimi nitakuwekea mafuta kwenye gari yako, otherwise sisi tuje kushoot hizo sini zilizobaki kwa kuharibu kazi yetu, tuje kumaliza basi huko maeneo ya kwako, nyumbani kwako. Akasema oh bana, basi sawa, itakuwa imewezekana. Mpaka leo hii ninavyokuambia.
Na tukizungumzia hili swala ambalo AUNT Ezekiel ameonekana akikwepa kwepa sana hii kuja kufanya script zake ambazo zimebaki. Unahisi ni nini hasa tatizo la yeye kuto kuja kufanya, au ni script mlimpa ngumu akaona achukue hela tu asije?
Siku zote msanii anayejitambua, msanii unavyojitambua, tulivyofundishwa kwa sisi ambao tumefundishwa sanaa katika makundi, msanii hatakiwi kuogopa sini. Otherwise ile sini iwe ni inaingiliana na ugonjwa wake. Mfano labda amekuwa ni kilema, ana chuma lakini anataka kufanya mazoezi ya push up ya nini, hiyo hawezi kufanya. Na siku zote msanii anapotaka kupokea pesa anatakiwa asome script, aielewe kazi, ndipo anapokea pesa. Ukisema umepokea pesa afu useme sijaja kufanya hiyo kazi kwa sababu ya sababu 1 2 3, unakuwa unakosea. Yeye hakuzungumza hilo. Na kwenye message zangu ambazo ninazo hapa nilishawahi kumuuliza dada anti, tatizo ni nini ambalo linasema usije kufanya kazi? Sini zenyewe ni simple, story yenyewe ni simple. Wewe piga hesabu location ambayo tulikuwa tunashutia mimi na anti leo hii imeshavunjwa, imebadilishwa, sitting room imekuwa nyingine. Sasa baada ya hapo hata sisi tukimaliza kazi yetu itakuwa tayari imeshaharibu kwenye story yetu. Kwa hiyo naomba popote alipo anti aje kufanya kazi yangu.
Na umezungumzia pia swala ili kwamba siku ya kwanza ambapo anakuja kufanya script walikuja yeye na mme wake Mose Iyobo. Umejaribu kumcheki Mose Iyobo labda tofauti na AUNT Ezekiel?
Okay, Mose Iyobo sina ukaribu naye, na Mose Iyobo sijawahi kuzungumza naye chochote na wala sina namba yake, lakini Mose Iyobo hata kama akiona ananijua mimi. Ananijua na tumekuja kufanya kazi. Mose Iyobo ndo amemleta mke wake location na amemsubiri mwanzo mwisho, tumefanya mpaka tumemaliza. So hizo sini 8 zilizobaki ndo hajaja kumaliza mpaka leo.
Masanja Television, we do gospel.